Na Peruse na Kudadisi.
Fredwa, leta bautamu.
Yo. Magazeti leo bwana yana story tofauti tofauti.
Leo lazima ni vitu tofauti tofauti.
Yaani zimejichanganya changanya vizuri sana.
Zimepita pita huko na kule.
Kwa hiyo unaweza unapata habari mchanganyiko.
Which is good. Twende mzee.
Wizi wa mtandao bado endelea kuuliza mabenki, watu wanatumia akili sana kufanya hizi shughuli hizi bwana.
Eh? Iko gazeti gani hiyo story?
Hilo katika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa 3. Wizi wa fedha kupitia mashine maalum za kutolea fedha ATM unazidi kukithiri duniani, huku benki 100 katika mataifa 30 zikipata hasara ya mabilioni ya dola za Kimarekani baada ya kuibiwa na magenge ya uhalifu wa mtandaoni. Akizungumza katika ripoti hiyo, mtaalamu wa masuala ya usalama na mtandao Yusuph Kileo alisema Dar es Salaam jana kuna mbinu mpya zinatumiwa na wahalifu wanaotumia kudukua nambari za akaunti za wateja za siri kabla ya kuingia na kuiba fedha. Kileo alisema kwamba genge hilo kwa jina la Carbanak linatumia mbinu ya kuambukiza virusi kwenye mashine za benki ziwazo na kamera za CCTV ili kunakili kila kitu kinachoandikwa kwenye kompyuta. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, benki katika mataifa 30 yakiwemo Russia, Marekani, Ujerumani, China, Ukraine na Canada zimeathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini Kileo alisema wizi huo hufanyika kutumia kadi za kutolea fedha zinazoingiliwa na benki nyingine, mfano smart card, ambazo mteja wa benki anaweza akatoa fedha akiwa popote duniani kupitia ATM.
Basi mbona watutisha watu hao?
Kwa makini na hilo.
Ya mambo yetu yale. Unatembea na kadi yako kila mahali, kumbe ndo unazidi kujitengenezea mazingira ya kugongwa.
Mimi sasa hivi sina kadi, sina ATM card.
Mimi ninayo, siwezi bila kadi mwenzio.
I can survive.
Mimi I can't.
Unatembea manyo tu.
Siwezi. Siwezi babu, bila kadi siwezi. Nakiri wazi siwezi.
I can.
I can't. Me, I don't carry cash that much around anymore. But my bank card may have to be there.
Lazima.
Yaani uniambie lolote.
Haujawakaribisha kweli wale wazee?
Leo ndio siku ambayo tunasema kwamba ile sheria cyber law huenda ikapitishwa leo kabla rais hajaenda kuisign, ambapo chini hati ya dharura. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wamevizungumza na kuvitolea hoja kwamba pengine vinaweza kuleta sintofahamu, mathalani unaambiwa ukiweka ujumbe katika mtandao alafu ukaufuta au kuboresha, unaweza kushtakiwa kwa kuweka ujumbe huo. Pia unaweza hata kuhukumiwa kwa adhabu ya kuboresha au kuufuta. Umeona hiyo eh?
Ndio.
Hapo Mike Musha kana niuliza bwana, hivi ni mara ngapi unafuta status zako za Facebook, WhatsApp? Hapo unaweza ukashtakiwa kwa kuchelewesha ushahidi kisa tu wewe ulifuta ile statement yake. Lakini vile vile mkuu wa kituo cha polisi chochote kile unaambiwa anaweza kuagiza wewe umpatie meseji zako zote au taarifa zako zote au hata vifaa vyako vya ofisi kwa ajili ya upelelezi bila oda ya mahakama katika hali ya kawaida. Si hayo tu, hata askari polisi unaambiwa anaweza akachukua vitu vyako, anaweza kupatia listi ya vitu ambavyo walivyopokea muda watakaoona wao, inawezekana kufanya hivyo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaonekana baadhi ya wadau wanayauliza. Mathalan, kama wewe ni blogger au unatoa huduma ya mtandao, pale unapobaini kwamba kuna kosa ukalitoa au ukajikuta kwamba katika mikakati ya kuitaarifu mamlaka au askari, basi hata yeye wakati huo anaweza kuja kwako akachukua hatua ikiwemo kukagua au kuchukua vifaa vyako. Kwa hiyo Mike Musha ananiambia bwana, hiyo sheria inakinzana. Na anasema je, katika hali kama hiyo blogger yuko sawa kisheria? Ni baadhi ya mambo ambayo watu wanajiuliza asubuhi ya leo. Lakini si yeye, tunao watu mbalimbali ambao Barbara asubuhi ya leo amezungumza, akiwemo Bwana Mungi kutoka TCRA, mamlaka ya mawasiliano, lakini vile vile kuna wataalamu wa masuala haya ya cyber law kama vile ambavyo wanatathmini na kubaini. Anasemaje? Huyu hapa mmoja wapo.
Mimi naitwa Yusuph Kileo, ni mtaalamu wa masuala ya usalama mitandao na makosa na uchunguzi wa makosa ya digitali. Kwanza mimi nachoweza kusema cha msingi ni kwamba naipongeza sana serikali pamoja na wizara nzima ya sayansi na teknolojia kwa kufikia hatua nzuri hii ya kuanzisha sheria hizi tatu ambazo zitakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kuhimili vishindo vya uhalifu mtandao ambao umekuwa sana kwa kasi Tanzania. Lakini vile vile naweza kusema kwamba hii inaweza ikawa ni fursa nzuri kwa watu ambao wana prosecute au wanashughulikia makosa haya kuweza kufikia malengo, kwa sababu kwanza tulikuwa hizo kosa zinapofanyika watu wanakuwa wanatoka kirahisi kwa sababu ya sheria kukaa vizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni Ni jambo zuri kwa wale ambao wanashughulikia makosa haya kuweza kufikia malengo yao kirahisi, lakini kwa upande mwingine ni kwamba taifa linatakiwa litambue kwamba sisi sio wa kwanza katika sheria hizi za kimtandao, na hali ambayo teknolojia inakuwa na uhalifu unakuwa kwa kasi, basi ni swala ambalo limefika muda mwafaka, na Watanzania wanatakiwa wawe na furaha ya kina, kwa sababu swala la uhalifu mtandao linamwathiri kila mtu mmoja mmoja, na kama linamwathiri kila mtu, basi hizi sheria zimefika zitakuwa zimetoa ufumbuzi na zitaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana kuathirika kwa watu kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja katika masuala haya ya uhalifu huu mtandao. Lakini vile vile sheria ukiangalia imeangazia watoto, picha za ngono za watoto zinazotumwa na zinazotumika vibaya na vitu kama hivyo. Na vile vile utakumbuka kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna mkutano ambao tulikuwa tukijadili sana game moja inaitwa Talking Angela, ambapo tuliweza kuangaza kwamba sasa hivi watoto wanaathirika sana na uhalifu huu mtandao, ikiwemo cyberbullying. Kwa hiyo na imani kwamba sheria hii imekava maeneo mengi ya muhimu, ambapo naamini kwamba imekuwa imetoa majibu ambayo hasa wataalamu wa usalama mtandao katika ngazi zote wameipongeza na kuisifia kwa kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba nimefurahi sana na nimefarijika sana kuona kwamba hili linaenda vizuri katika style hiyo hapo, na imani kwamba ni majibu mazuri katika siku za baadaye. I can see the very promising and bright future ahead. Mimi nafikiri wanaoipinga ni kwamba hawajakaa vizuri wakaisoma wakaielewa na kuangalia impact, kwa sababu impact ya masuala ya usalama mitandao ni kubwa sana, uhalifu mtandao ni kubwa sana kwa watu, na kama unakaa ukitafakari utakumbuka kwamba Uingereza wamepitisha kifungo cha maisha kwa organized cybercrime, wale wanaofanya makosa ya kimtandao katika yanayoleta athari kitaifa. Ukiangalia sisi kwanza sheria, mimi nafikiri watu wakae tu vizuri, wasome, waziangalie kwa karibu, waweze kuzingatia, kwa sababu na imani kwamba sheria hizi ziko vizuri tu sana, na mimi nimepongeza kwa kasi ya ajabu sana kwamba ni hatua ambayo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu na wataalamu wengi walikuwa wakisubiri Tanzania tufike kwenye hatua tuliofika leo.
Power Breakfast 104.1 Clouds Bukoba.